Habari za muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyojiri hii leo. Umetokea mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu na kuhara katika kambi ya waathirika wa mafuriko iliyopo katika shule ya sekondari ya Ananasif Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo za kuwepo kwa ugonjwa huo zimetolewa hii leo na msimamizi wa Msalaba Mwekundu wa kambi hiyo, ambapo amethibitisha watu wanne kuugua ugonjwa huo.
Tatizo hapa, kuna mlipuko wa kipindupindu umetokea, na mpaka sasa hivi kuna cases kama 4 kutoka na wataalamu ambao zimekuwa confirmed, na lakini tatu katika hizo washarecover, lakini mmoja jana ilitokea jioni, yeye nafikiri bado yuko hospitali. Lakini nyingine kuna kesi zingine ambazo ni za diarrhea, kuharisha tu, ambao ni kwa kawaida. Ndio kama yule bibi mlimuona pale tulikuwa tunamhudumia, yule tulikuwa nampa kwa sababu unajua mtu anapoharisha anapoteza maji, kwa hiyo katika hali ya kumuongezea maji apate nguvu, na yuko kwenye hii ambulance wanampeleka hospitali. Lakini hiyo ni diarrhea ya kawaida kwa sababu wamepima wakuta hakuna kolera.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekamata jumla majambazi 5349 wa kutumia silaha 60 na risasi 1050 katika kipindi cha mwaka 2011. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova wakati akitoa tathmini ya mafanikio ya jeshi hilo katika jitihada za kupambana na uhalifu.
Katika mwaka huu majambazi wale cream kabisa, wale majambazi wakubwa wapatao 5349 walikamatwa. Pia zilikamatwa silaha mbalimbali za moto kama vile SMG na bunduki mbalimbali, Maka 4 na nini, shotgun, rifle, bastola. Jumla zilikamatwa bunduki za aina hizo za moto 60. Mabomu mengine ya kutupa kwa mkono na mabomu ambayo ni hatari yalipatikana mabomu 90, na magari pia yaliyoibiwa na kupatikana yameibiwa magari 90. Na mafanikio mengi ya kukamata mitambo ya kutengenezea gongo, dawa zile ndogo ndogo. Vile vile tumevunja kwa maana hiyo ni kwamba tumevunja kabisa. Mafanikio makubwa ni kuvunja kabisa ule mtandao wa uhalifu. Tumeshajiandaa kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ya ulinzi, wadau mbalimbali kama kikosi cha zimamoto, kampuni zenye magari ya kuzima moto na kampuni zenye askari walinzi wengi, nazo pia tumekubaliana nazo kwamba tutafanya doria pamoja. Wazazi wanashauriwa kwamba siku hiyo, hasa wale watoto wadogo wasipende kuwaacha wakawa huru siku hiyo. Ni bora zaidi wakawazungumza nao wakawepo nyumbani, kwa sababu madhara makubwa huwa yanapata watoto. Na wale ambao wanakwenda ufukweni nao pia wawe waangalifu, kwa sababu madhara mengi huwa yanatokea pia ufukweni wakati wa kuogelea kwa vijana ambao hawajui kuogelea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwandishi wa habari mkongwe nchini Tanzania Bwana John Ngayoma amefariki dunia leo asubuhi nyumbani kwake Tabata baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa Jukwaa la Wahariri TEF Bwana Neville Meena, msiba wa Ngayoma upo nyumbani kwa kaka yake Ngalimecha Ngayoma huko Kipunguni Matembele jijini Dar es Salaam. Wakati wa uhai wake marehemu Ngayoma aliwahi kufanya kazi katika vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo Radio Tanzania, ITV pamoja na shirika la habari la Uingereza BBC, ambapo alikuwa akifanya kazi hadi anafariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu John Ngayoma mahala pema peponi. Amen. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Mary Goret Richard na kutakia heri na fanaka ya mwaka mpya.